Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa ndugu zangu hapa, Goba huku. Kuja la lengo langu kubwa kuja hapa ni kuja kuwatembelea na kuwajulia hali yao, kwa sababu baada ya siku mbili tatu hivi sijawaleta tena hapa kwenye media kuwahoji, kumhoji mama yangu biashara inaendeleaje, vipi hapa genge, vipi mzee naye nilipigiwa simu alikuwa amelazwa, lakini Mungu amejalia ameweka wepesi, ametoka. Na juzi tena alinipigia simu akawa ameenda hospitalini na kulikuwa kuna vipimo vya baadhi ambavyo vilikuwa vinatakiwa ili aweze kufanyiwa, lakini wakakwama pesa. Wakaniambia, ndugu yangu, hebu tunaomba utusaidie, utusapoti kidogo pesa ya vipimo, kwa sababu ukiangalia biashara ndo kwanza wenyewe wanaanza, pesa wamekosa kutoa tena pesa ya biashara kurudi. Ungasema basi sawa, tutaomba ndugu zangu ambao walikuwa wananisaidia kutokea mara kwanza, wakiwezesha kuwapa chochote kitu, utaenda hospitalini utafanya hicho kipimo chako na kila kitu kitaenda sawa. Mama, shikamoo.
Halapa.
Vipi hali?
Hatujambo.
Mzima wewe?
Nzima kabisa.
Kidogo sasa hivi naona hata rangi kidogo
Nakwambia napaka mafuta yanakaa sasa hivi.
yanakaa.
Kabisa.
Vipi lakini biashara?
Biashara inaenda vizuri.
Biashara inaenda vizuri.
Namshukuru Mungu. Bidhaa ambazo nimeleta, viazi nichukua gunia. Sasa hivi limepanda bei ya 65.
Sasa hivi unachukua gunia? Sio ile ya kupima pima.
Nachukua gunia. Lakini kwa hayo yote ambao watu ambao wamejitoa kunihudumia mimi ndio wao wanaoniwezesha mpaka nafika hatua hiyo. Nachukua gunia nikishalileta napanga viazi vya 500 vitano vya saizi ya kati, vikubwa naweka vinne 1000, sado nauza 6,000, chenga nauza 3,500 sado. Kwa hiyo wateja wanakuja, watu wanapenda chipsi, wanakula sana. Kwa hiyo gunia nikipiga hesabu naweza nikauza hata kwa wiki moja na siku.
Gunia hilo moja.
Gunia moja linaisha.
Na masuala ya nyanya nyanya.
Na nyanya zinaenda, sema sasa hivi zimepanda bei, gunia tenga 40,000. Sasa ukileta huku uzihesabu kwanza kwenye tenga unapata nyanya 400 au 500. Kwa hiyo sasa ninauza nyanya moja 100. Mtu akitakaza 500 na mchanganyia zinakuwa 5. Wananunua, wameshazoea hiyo bei. Lakini nyanya zinakuwa zina changamoto sana. Mtu akitaka kuja, mteja anataka niongezee. Sasa inabidi uangalie ile mbovu ndio muongezee. Kwa hiyo
Na kipi ambacho umeongeza pale kuacha vile vitu ya kwanza kabisa si tuliviona, ni kitu gani ambacho umeongeza kingine kipya pale?
Nimeongeza matikiti. Jana ndo nilienda sokoni nikachukua matikiti 10 kwa elfu, matikiti matano kwa 1000 moja. Wameshaanza kununua, nauza 1500 tiketi moja. Machungwa kwa wingi wanapenda.
Ndizi ndizi.
Ndizi za kuiva zinatoka, lakini zinatoka kwa awamu sana. Ndizi mbichi nazo nililetaga mara moja tu, zikawa zimenipa hasara, zikawa zimeiva zote kwa kipindi kile kwa tunahangaika naye baba amelazwa Muhimbili. Sasa wakabaki watoto tu kwa uuzaji, wanaziacha kwenye jua zinapigwa, zikawa zimeiva zote. Nikasema hapana, ngoja nibadilishe. Sasa nikawa nimeweka matunda kwa wingi, machungwa ya ndio yanatoka sana. Nanunua kwa 120, nauza 200 kwa 250, wananunua. Namshukuru Mungu.
Basi sawa, mimi naamini Mungu ameamua kukufungulia na kupa riziki kabisa, sawa? Mimi nataka yale maisha ya zamani ya kuungaunga nini yote muyasahau, sawa?
Ndio.
Naamini dua zenu na imani zenu kwa Mwenyezi Mungu, naamini Mungu pia naye amewafungulia, si ndio?
Kabisa.
Ulimpeleka mumeo hospitalini, si ndio?
Kuna watu ambao wananisaidia, majirani. Mara ya kwanza kabisa kwenda hospitali alienda na jirani yetu, tuko hapo tumekaa, tumepanga wote mtaa ule tuliotoka kule. Tuko karibu naye sana, tunasaidiana kwenye matatizo. Akipata tatizo yeye mimi nambeba hivyo, na yeye na mimi nikipata tatizo naye amekuwa ni msaada mkubwa sana. Kwa hiyo sasa ndo alienda naye hospitali siku hiyo walivyoambiwa kwamba aende aanzie Muhimbili moja kwa moja. Alienda kule Muhimbili wakamwambia hapana, Rudi Mwananyamala. Mwananyamala wakishindwa ndio ufanyaje? Uje Muhimbili. Kwa hiyo wakarudishwa tena Mwananyamala. Wakafika kule Mwananyamala huduma zikaanza, kapiga ultrasound. Likaonekana kwenye ubavu ini lina uvimbe. Haya, hichi kipimo kingine cha kupima mwili mzima akapimwa Mwananyamala, wakasema kwamba majibu yanatakiwa yasomwe na daktari bingwa Muhimbili.
Walichukuliwa kinyama.
Walichukuliwa hapa Mwananyamala hicho kipimo na pamoja na figo. Wakasema figo haina shida. Ya sasa kipimo cha mwili mzima hiki majibu haya yanasomwa na daktari bingwa ambaye atakuwa Muhimbili. Sasa sikio tumeenda hapo Mwananyamala, tunajua tunaenda kusomewa hapo. Akasema hapana, daktari hajaja hapa, atakuwa muende wapi? Muhimbili. Sasa nikiangalia mwenzangu kachoka, yani hajiwezi hata kutembea. Ikabidi tumpigie mtendaji simu wa serikali za mitaa. Na yeye Mungu kamjalia roho ya huruma, tukampigia simu tukamweleza kwamba tuko hapa Mwananyamala lakini tumeambiwa tuende Muhimbili tukasomee majibu. Akasema basi nisubiri ninakuja sasa hivi. Ikabidi awashe pikipiki yake akatufuata pale Mwananyamala, tukaenda naye mpaka Muhimbili. Yeye ndo kanisaidia siku hiyo prosesi zote, kwa sababu mimi masikio hayasikii vizuri, siwezi kuongea na madokta. Prosesi zote kazifanya yeye.
Na mimi pia alinipigia mtendaji.
Alikupigia ni kwa sababu tulimwambia kwamba kuna watu ambao wanatusaidia, tukawa tuwajulishe. Kwa ndo nikawa nikuwapa namba zako na yule mama wa wapi kule Marekani, tukampa namba zake, akawapigia simu kwamba sisi tumelazwa hapa Muhimbili lakini inahitajika pesa. Sababu akasema sisi tunataka tujiridhishe, tuanze tena vipimo upya. Sasa mapokezi tu hapo tukatoa 52,000 kwa ajili ya kitanda. Haya, tumefika huko sasa kesho yake wakasema inahitajika tena pesa 260,000. Hatuna sasa, tufanyaje? Tukampigia yule mama wa Marekani, mama, sisi huko tumelazwa Muhimbili lakini inahitajika hela ya vipimo. Sasa kwenye kutuma ikawa changamoto tena. Akasema mimi nani yangu haiwezi kutuma huko kupokea pesa Tanzania. Kwa sasa hapa tunafanyaje? Basi yule mama akasema ngoja niwatume ndugu zangu, wanakuja hapo sasa hivi wanaleta hiyo hela. Kweli mimi nikaondoka jioni, nikamwambia Bashedi elifaidi ambalo sasa vipimo. Nikamtafuta dokta huko huko. Nikamwambia dokta, naomba unisaidie hii peleke kwa wakaniambia nipeleke kwa wasibu ili akaweze kusoma nini gharama za matibabu.
Majibu.
Ndio nikamwachia yule dokta kaenda kuonyesha kwamba hawa wanatakiwa watoe shilingi kadhaa. Basi wale watu wakaja, japo mimi sikuweza kuonana nao kwa sababu nilikuwa naenda asubuhi saa 10 nadamka, saa 1 nimeshafika Muhimbili, nakaa mpaka saa 6, naingia saa 6 ile nampa chakula nakula, namwachia na hela ya kula jioni, naambia mimi naondoka mpaka kesho, kwa sababu siwezi nikaja mara mbili huku mbali, nauli
Na biashara pia.
na biashara pia ikawa imelala tena huko nyumbani. Kaambia Mungu wewe unajua. Basi
Ila mitihani si ndio hivyo ameombea binadamu.
kwa hiyo jioni yake akawa amenipigia simu kwa yule mama yule tumezoeana naye ambaye mume wake alimpeleka mara ya kwanza Mwananyamala. Akasema wale watu wamekuja, wameshalipa kila kitu. Kwa hiyo sasa wameshaniruhusu, wameniambia mimi sio mgonjwa wa kulazwa, utakuwa unakuja tu kliniki, tukishafanya hivi vipimo matibabu yataendelea, utakuwa unakuja kliniki kwa ajili ya ini. Nikamshukuru Mungu sana. Akasema watu Mungu tu awabariki, awape tu afya njema, aendelee kuwazidishia pale walipotoa. Sasa ilikuwa Ijumaa mosi kitu kama cha aliruhusiwa, tukarudi nyumbani, lakini tukapiga hesabu. Sasa imebaki siku moja tu ili Jumatatu tuanze vipimo, uende tena nyumbani.
Akasema ngoja mimi nibaki tu huku Muhimbili ili Jumatatu tufanyaje? Tuanze vipimo. Basi akaenda Jumatatu, sasa vipimo vikaanza. Wakampima wenyewe vipimo wanavyovijua. Wanaingiza kidude kwa hata simulia mwenyewe anajua. Kwa sababu sikuwepo kwenye hicho kipimo.
Hujakuwepo kumbe. Haya bwana, kwa kuwa blaza yuko hapa yeye mwenyewe atanisimulia jamani ilikuwaje huko. Pole kwanza na matatizo.
Asante,
Najua matatizo ndo tumeombewa binadamu, lakini ndo inabidi tuipokee, si ndio?
ni kweli.
Sasa hivi namshukuru Mungu, biashara mke wako inaenda salama, si ndio?
Kidogo angalau Mungu anamsaidia, anapatikana hela hata watoto shule wanaenda na mahitaji madogo madogo.
Angalau Na
Hivyo tunamshukuru Mungu kwa
Kwa sasa hivi unajisikiaje yani hali yako?
sasa hivi kweli bado hali bado ipo, kwa sababu sijaanza tiba kamili. Namshukuru Mungu hivyo ananiwezesha kwenye hili ambao ananipitisha nalo. Bado naendelea na vipimo kiufupi,
Na bado vipimo mpaka leo hujamaliza?
bado hawajajibu.
Kile kipimo cha ini kilionyesha ini lako lina nini?
Alisema ini limevimba, ila niliporudi tena kwenye CT walivyoipitia tena juzi, wakasema kuna mishipa ambayo inapeleka damu kwenye ini ndio imevimba na yenyewe.
Limevimba.
Ila wakasema hiyo sio sababu sana changamoto ambayo nilionao kwa sasa, maumivu makali na nini, kwa sababu na kipimo kingine kile cha kumeza nilikifanya, wakasema kuna michubuko ndani ya tumbo, nitakiwa tena nifanye tena kipimo kingine cha choo, bado sijakifanyikisha. Lakini na vipimo vingine wakasema tena yawezekana ni tatizo lako kifua, mapafu yatakuwa na shida, ndio maana unaona changamoto inakuwa kubwa, kwa sababu niliwaeleza kwamba pia nilishatumia dawa za TB na sasa nimetumia mara mbili tangia 2016 na hii juzi tena 2022 tena nimetumia.
Ndio. Mara mbili.
Kwa hiyo wakasema basi swala lako pia inabidi tukuanzishie tena na kliniki ya kifua ili ukutane tena na madokta ambao wanahusika na masuala ya kifua, na wao waangalie ni vipimo gani watavipitia ili wajue changamoto yako iko wapi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa hivi na kliniki mbili wamenipangia, kliniki ya ini na ya kifua,
Ambayo inafanyika wapi hizo kliniki?
zote ni Muhimbili.
Muhimbili pale. Ambayo unaenda tarehe ngapi na tarehe ngapi?
Zote wamenipangia siku moja.
Lini?
Mfano Alhamisi ndio nitakiwa niende.
Alhamisi.
Alhamisi
Alhamisi ya wiki inayokuja.
ya wiki inayokuja.
Na ulinipigia simu ukaniambia kuna vipimo ambavyo ulikuwa unatakiwa uchukuliwe pale ukakwama pesa ukaamua urudi nyumbani. Ni vipimo gani hivyo?
Ndio hicho cha choo ambayo natakiwa nitoe hela.
Shilingi ngapi?
Hicho cha choo aliniambia 30,000. Ila sasa changamoto imekuwa kwamba kwenye hizi kliniki ambayo ananiambia, na maana kuonana na dokta nitakiwa utoe hela. Kwa mfano kama hivi sasa hivi imekuwa kliniki mbili, na maana kila kliniki nitakiwa nitoe hela tofauti tofauti. Kwa mfano kliniki ya asubuhi ndio hiyo ya kifua, itakuwa nilipe kule tena hela. Kwa mfano kama juzi nilivyoenda kuonana na dokta ilikuwa 10,000. Kwa hiyo nilipe hela ya dokta, na hivyo bado yeye dokta hajakuambia maelekezo mengine kwamba labda ufanye kipimo fulani na kipimo fulani kinahitajika gharama gani. Hivyo ndio changamoto ambayo bado zipo za matibabu, sababu bado sijaanzishiwa dawa gani nianze, hawajajiridhisha na vipimo vyao ambao wanavifanya.
Okay.
Kwa hiyo bado tu ombi langu kwamba niendelee kuwaomba ndugu waendelee kunisaidia kwenye hili ambao bado napitia nalo la matibabu, maana gharama ni kubwa na ni hospitali kubwa ile ya rufaa, na bima sina, nalipa keshi. Kwa hiyo changamoto ni kubwa.
Kweli.
Kwa sababu hata biashara anayoifanya mama kwa sehemu kubwa haiwezi kukaba nafasi ya matibabu na chochote.
Baba
Ni biashara ndogo ambao anauza matunda na viazi kama hivyo ambao amesema na nyanya. Na hela inayopatikana pale inatumika kwenye matumizi mengi pia bado. Watoto wanavyoenda shule nitakiwa wapewe hela kupitia hapo hapo, labda mafuta na vitu vingine vya matumizi ya ndani madogo madogo haya yanatoka pale pale. Kwa hiyo kwa upande wa matibabu bado nahitaji Watu wanisapoti, wanisaidie kwenye hili ambao bado napitia nalo. Na ni ombi langu hilo kwamba bado ni mhitaji kwenye matibabu ambayo ninayo sasa.
Haya, unaenda Alhamisi, si ndio? Kuna maana Alhamisi ukienda unaenda kliniki pia utaenda kupima pia nani kinani cha haja kubwa, si ndio?
Nitakiwa niende na choo.
Si ndio? Haya, sawa, hamna shida. Mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea na ndugu zangu hapa, nadhani mmeongea na mama, mmemsikia vizuri. Kikubwa hasa niwape shukrani kwa wale wote ambao wanaendelea kuisupport hii familia, imekuwa ni watu wa karibu sana kwetu. Nikupe hongera na wewe dada ambaye ulifanikisha siku ile wao kutoka hospitalini, kwa sababu na mimi pia nilikopo mbali, ningesema mpaka nije nitangaze watu wapate hela, lakini shukrani kwa wewe dada ambaye ulijitolea kwa ajili ya kuwasupport tu ndugu zangu hapa. Lakini kikubwa hasa sasa hivi watoto wana furaha, wanaenda shuleni. Ehe, ulimnunulia ule shati la shule?
Kwa kweli hapo sikufanyikiwa kumnunulia, maana tulivyohitaji kumnunulia changamoto ndio
Nazo zilitokea. Sasa hilo ni deni langu, inabidi mimi nikija siku yote nililipe, si yule mwingine wa kike, si ndio? Haya, sawa, siku yote nikija nitamletea na shati la shule. Sawa, kikubwa haswa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo tumeyapitia mpaka sasa hivi tumefika hapa. Kikubwa ambacho tunaomba kwenu wa Tanzania na watazamaji ambao mpo nje ya Tanzania na wengine sio Tanzania, kuendelea kusupport hii familia. Namba zao za simu nimeziweka hapo chini zinapita, wapigie simu, mjulie hali, mpigie simu ukiwa na chochote, 2000, 3000, 4000, 5000. Endelea kusupport hii familia tu, ili mradi baba yangu huyu kwenye matibabu hawezi kukaa sawa. Naamini kwenye matibabu tukifanikiwa kwa huyu, hizi pesa nyingine za nani za biashara ambazo mama anafanya zinaweza zikawasaidia zikawainua kiuchumi hata kidogo, wakawa na maisha mazuri. Wanaweza kumsaidia mama kana akaweka hizo pesa alivyokuweka weka, wanaweza wakatoka hapa baadaye, kesho na kesho kutwa mwenyewe anataka ile eneo, wakawa wamepata hata sehemu ya kupanga, wakaendelea kuishi na maisha yanaendelea. Kikubwa tuendelee kumuomba Mungu na tuendelee kuomba wale wote ambao wanatusupport hapa kupitia hapa hapa DTV waendelee kutusupport kuanzia leo na kuendelea mbele na mbele. Tusiwatupe jamani, hawa ni ndugu zetu, tulikuwa nao pamoja, tuliwatoa katika maisha ya chini mpaka sasa hivi Mungu amezidi kuwainua, na tuzidi kuwaombea wale wote ambao wanawasupport hawa, Mungu awazidishie zaidi, Mungu awape kipato zaidi na zaidi. Hebu niitie yule mtoto wako wa kike mkubwa yule. Yule mtoto wako wa kike mkubwa mwite yule. Niongee naye, hebu mwite niongee naye. Basi sasa mtazamaji wa DTV, nadhani nitaenda kuonesha vitu ambavyo mama ameongeza pale kwenye genge lake, na ataonesha sasa hivi muonekano wa genge lake lipoje. Pale tayari mshavuta umeme.
Umeme tulishavuta, tuliruhusiwa na mwenyewe akatuambia tuvute pale.
Mvute. Nimeona na frame pale inatengenezwa nyingine. Mwenye nyumba kama atengeneze frame aweke duka.
Wanataka kufungua biashara pale.
Nyie mwenyewe mwenye nyumba.
Ni wao wenyewe.
Ni wao wenyewe.
Ni
Na wameona hapa sehemu ni nzuri kwa biashara, si ndio? Vile mlivyofungua nyie biashara na wenyewe pia wakapata akili ya kufanya biashara, si ndio? Kuona hapa tukiweka biashara na hapo itauzika, si ndio?
Sawa sawa. Ina maana labda walikuwa na malengo na mipango yao ilikuwa ni hiyo, labda kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuna
Lakini nyie mmefanya kama kuwachochea kufungua biashara mapema zaidi, si ndio? Haya, sawa, hamna shida. Lakini si hamna tatizo lingine lote zaidi ya matibabu yako tu, si ndio?
hamna tatizo.
Watoto wanaenda shule, kila kitu wanapata, si ndio?
Watoto wanaenda shule na mahitaji mengi.
Na leo wale wawili wameenda shule. Leo si Jumamosi?
Watatu wameenda, hao mapacha darasa la 4 wako kwenye maandalizi kwa ajili ya mtihani huu, na huyu wa darasa la 6 ambao anaenda darasa la 7, walimu wameanza kuwaandaa kwa ajili ya masomo ya darasa la 7 ili waingie wakiwa wako vizuri, kwa sababu mitihani yao inafanyika mapema.
Fanyika mapema.
Kwa hiyo nitakiwa waanze sasa hivi kujiridhisha na masomo haraka.
Na masomo haraka. Basi sawa, hamna shida, hamna shida. Mtazamaji, mmemwona binti huyu hapa, hajaenda leo shule, hajaenda leo shule. Kwa nini?
Tumeambiwa tusiende Jumamosi leo.
Jumamosi. Hivi tuition unasoma?
Hapana.
Bado hujaanza. Vipi lakini maisha yanasonga?
Ndio.
Maisha yanaenda vizuri eh?
Ndio.
Shuleni unaenda vizuri.
Ndio, nenda vizuri.
Huwaga unamwangalizia mama yako biashara?
Ndio.
Kwa kama leo Jumamosi unauza wewe mwenyewe. Na muda wa kusoma unasoma.
Ndio.
Hebu tuwashukuru wale wote ambao walikuwa wanamisaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na muombe pia baba yako azidi kumsaidia hasa kwenye upande wa matibabu yake.
Nashukuru, naambia asante, Mungu aweze kuwarudishia vingine vilivyowapungukia, Waweze kuwa na moyo huo wa kuwatoa,
Ndio. Na muombe babako wazidi kumsupport katika masuala yake ya matibabu.
waweze kumsaidia babangu hata pesa hata kiasi kidogo, ili aweze kumsaidia katika shida hizo za kwenda hospitali, ili aweze kusaidiwa hapo.
Siku ile alipopelekwa hospitalini wewe ulikuwepo?
Ndio
Mama alivyokuwa hospitalini nani alikuwa anakaa na genge huku nyumbani?
sisi hapa tuko tunabaki,
Mlikuwa mnabaki. Mlikuwa mnauza nyinyi.
tuko nauza sisi gengeni.
Mama ashakuelekeza mimi nikiwa hivi unauza kitu fulani kitu fulani na bei zote unazijua.
Ndio nazijua.
Haya, Peter, mambo? Peter. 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 Mtazamaji wa DTV, nilikuwa nacheka kidogo na Peter leo, naona sijui amenisahau, sikuja siku nyingi nahisi atakuwa amenisahau. Kwa hiyo kikubwa haswa tuendelee kusupport hii familia jamani, kama unaiona hapa ni familia yenye upendo, Mungu ameibariki, ameipa amani, hicho ndo kikubwa haswa. Tuendelee kusupport, tuendelee kuisupport hii familia ili mambo mengine yazidi kwenda mbele. Mimi naitwa Fabian Kisaka, until the next time.